Ningependa kuwasalimu watazamaji na zaidi mno kuweza kuwakaribisha katika show yetu ya siku ya leo. Daftari la Msanii ndio jina la show. Tunazipiga tunazikwenda ndani ya majengo ya The Smooth Touch, tukiendelea kupekua pekua na kuweza kuelewa, je, katika usanii na katika sanaa hawa tunaowaita wasanii ni nini wao wanabeba, nini wao wanaacha nje. Juma iliyopita tuliweza kuwa na mgeni, na huyu ni mgeni ambaye tuko naye kila siku ya Ijumaa. Anakuja live katika studio zetu ili kwamba aweze kuwapakulia upako wa mbingu. Leo pia tuko naye, lakini leo hatutazungumza jinsi ambavyo mtu anafaa kuenenda na Mungu. Leo tuko na topic tofauti ambayo hiyo naamini kwamba itaweza kusaidia katika maisha yako. Kwa karibu na TV yako, tupa remote mbali, tazama mwanzo mpaka mwisho ili kwamba uweze kubarikiwa pamoja nasi. Karibu. Nikirudi kwako mtumishi, ujambo?
Yes, jambo.
Hebu kwanza asalimia watazamaji pale, maanake ni muda.
Mtazamaji na kusalimu kwa jina la Yesu. Natumai uko mzima ndani ya Yesu. Ninaendelea vizuri tangia tulipoachana siku ya Ijumaa. Bwana amenilinda. Karibu tena katika kipindi cha leo.
Asante. Ni kwamba tungeweza kupata tu recap. Wajua ni vizuri watu wakumbushwe mahali tuliachia. Manake pale ulitutembeza jinsi ambavyo tunafaa kutembea na Mungu, tukaenenda mpaka tukaweza kuona kuna mambo ambayo tunafaa kuacha. Sana sana kiburi. Nafaa tuache kiburi kama wachungaji ama watumishi wale ambao tunatumika kama chombo cha kuweza kueneza Injili.
Ndio.
Ningeomba tu tupatie recap tu kwa dakika moja.
Jumaa iliyopita nilikuwa naongea kuhusu kutembea na Mungu. Na kuna mambo ambayo nilikuwa nasema ambayo lazima uwe nayo ndio tujue ya kwamba uko na Mungu. Nilikuwa nachambua neno moja ambayo ni upendo. Nisema hiyo ni pointi ya kwanza ya kutuonyesha ya kwamba uko na Mungu. Na tukachambua hiyo. Tukasema ya kwamba kama unapenda Mungu lazima upende wanadamu. Sababu haujawahi ona Mungu, unaona wanadamu. Wanadamu wameumbwa na mfano wa Mungu. Kwa hivyo kama unawapenda umependa Mungu. Nikarudi nikaingia kwa pointi ya pili ambayo ni msamaha. Mungu wetu anatuambia kwamba yeye anjadili na sisi kulingana na dhambi zetu, lakini ametusamehe. Tunaulizwa na Daudi katika Zaburi 130 mstari wa 3, kama Mungu angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama mbele zake? Lakini kwake kuna msamaha ili aheshimiwe. Ikawa nasema ya kwamba kama unataka watu wa kuheshimu, wasamehe makosa. Maliza maadui zako kwa kuwasamehe, usiwachukie. Na leo nataka pia tuongee sasa topic nyingine ambao ni mpya ya leo. Nataka niongee kuhusu ni kwa nini ni lazima uwe na mchungaji. Ni kwa nini ni lazima uwe na mchungaji? Why you must have a pastor in your life.
Asante. Haya, mtazamaji ashatupa vidokezo kwa nini tunastahili kuwa na mchungaji. Manake hata Yesu mwenyewe alikuwa anapeana mifano jinsi ambavyo wachungaji wanafaa kuenenda ili kwamba waweze kuridhisha zile kondoo ambazo walikuwa wanachunga. Na hata hivyo unapoangalia katika kuzaliwa kwa Yesu ni kwamba kuna wachungaji waliotumika ili kwamba waashirie kwamba Yesu amezaliwa katika sehemu fulani. Hivyo nakwambia basi ungana nami, zidi kuandamana nasi kuanzia hii nukta ya kwanza mpaka nukta ya mwisho ili kwamba uweze kutambua, je, kwa nini wewe kama mtazamaji unahitaji kuwa na mchungaji. Stay locked.
Karibu tena mtazamaji wangu. Leo kama vile nimekuambia kwamba ninataka nikufundishe kuhusu ni kwa nini unafaa uwe na mchungaji katika maisha yako. Kitu ya kwanza lazima tujue kazi ya mchungaji ni gani. Lazima tujue ni kwa nini Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye mchungaji aliye sawa. Kwa nini Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye mchungaji aliye sawa? Anasema I am the true shepherd. Kwa nini Yesu yeye mwenyewe anajiita kwanza mchungaji aliye sawa? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama unajiitanisha na Yesu, lazima ujiitanishe na mchungaji. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama unajiitanisha na Mkristo, unajiitanisha na Ukristo, wewe lazima ujiitanishe na mchungaji. Leo hii tuko na Wakristo wengi ambao hawana wachungaji na wameingia kwa shida, wameingia kwa taabu, Ambazo hawafai kuwa wameshaingia ndani yake. Wameingia sababu hawana mtu wa kuwalinda, hawana mtu wa kuwachunga. Kazi ya mchungaji ni kulinda. Kama vile tunaona ya kwamba mchungaji analinda kondoo, analinda mbuzi, analinda ng'ombe na mifugo wengine. Kazi yake ni kuhakikisha mifugo hawa wameshiba, mifugo hawa wako na maji, wako na chakula, wako na health, wako na afya mzuri, sio wagonjwa. Wako katika hali sawa. Kazi ya mchungaji ni kuhakikisha kwamba wanyama hawa hawajaumia, hawana magonjwa, hawajaumizwa na mbwa mwitu, hawajaingia kwa shimo, hawajapata madhara yoyote. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Na leo hii nataka nikuonyeshe ni kwa nini wewe kama Mkristo inafaa sana uitanishwe na mchungaji. Leo hii tuko na watu wengi sana. Hata kama wewe unaitwa uitwe pasta, lazima uwe kuna mwingine anakupasta. Lazima uwe kuna mwingine ambaye ni mchungaji ako juu yako. Kazi yake anakukemea, kazi yake anakuonyesha njia, anahakikisha umeshiba, anahakikisha umekunywa maji, uko sawa, wewe sio mgonjwa, wewe hauna madhara yoyote. Sasa leo hii hebu tuangalie mstari wa kwanza nataka tuangalie katika Zaburi 100, Zaburi 100 mstari wa 3. Kuna mambo pale Daudi anasema na anaongea hivi, anasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Kitu ya kwanza ni ujue ya kwamba Bwana ndiye Mungu, na ukishajua hiyo basi ndiye aliyetuumba sisi ni watu wake. Kwa hivyo sasa ukishajua ya kwamba wewe sio wewe mwenyewe, wewe haukujiumba, kuna yule alikuumba. Kwa nini alikuumba? Alikuumba na sababu fulani. Mchungaji kama analinda kondoo, mchungaji kama analinda mbuzi, mchungaji kama analinda ng'ombe, analinda kwa sababu. Kuna sababu. Aidha analinda ili aweze kusomesha watoto sababu ya hawa mifugo, ama pengine analinda hawa mifugo ili aweze aidha kula nyama, ama wengine atoe manyoya, ama wengine auze apate pesa. Lazima awe ako na sababu fulani ya kulisha. Sasa nasi tunaambiwa hapa ya kwamba jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu na yeye ndiye aliyetuumba na sisi tu kondoo wa malisho yake. Sisi kitu ya kwamba ni watu wake. Yeye ni yeye alituumba na alituumba kwa kusudi, alituumba na sababu. Sababu hii ni gani? Kwa nini Mungu atuite kondoo wa malisho yake? Inamaanisha kwamba yeye ndiye mchungaji mkubwa. Licha ya kuwa kuko na wachungaji wa hapa, kuna mchungaji ambaye ako juu yao, na huyo ni Yesu. Ndio anasema katika Yohana 10 pale anasema ya kwamba yeye ndiye mchungaji kamili. Leo hii tuko na wachungaji ambao sio wachungaji. Na ndio hii unaona tunaona tumepata tuko na Wakristo ambao wako na madhara, tuko na Wakristo ambao ni wagonjwa, tuko na Wakristo ambao hawajashiba, tuko na Wakristo ambao ukiangalia wako na njaa ya chakula cha kiroho. Ukiangalia wako open to an attack kiroho. Kwa nini? Sababu wamekosa mchungaji. Na ndiposa unaangalia ukiona katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 15 mstari wa 3. Mungu anaongea pale, anasema kwamba nami nitawatafutia wachungaji walio sawa watu wangu. Ili ni kwa nini? Waliweze kulishwa, waweze kulindwa, waweze kuwa sawa, ili Mungu ahakikisha kwamba kondoo zake hawana magonjwa, ahakikisha kwamba kondoo zake hawana kiu, ahakikisha kwamba kondoo wake wameshiba, ahakikishe kondoo wake wako na afya mzuri. Ndio maana nasema kwamba ameteua wachungaji. Leo hii kuna wale ambao wameteuliwa na Mungu, na kuna wale ambao shetani ameteua pia. Kumbuka ya kwamba mpanzi alienda akapanda, Mathayo pale 13:25, akaenda akapanda. Alipopanda na akaenda akalala.
Shetani, adui naye shetani akaja usiku akapanda magugu. Hapakosekani mbegu ya adui katikati ya mbegu ya Mungu. Ni kwa nini? Anataka kuharibu. Sasa licha ya kuwa Mungu ameteua wachungaji, kuna wengine bado wameteuliwa na adui ili kusudi yake waharibu ile kazi njema ya wachungaji wa Bwana. Sasa leo hii angalia, tutaangalia mchungaji kazi yake ni gani. Mchungaji atahakikisha kondoo wameshiba, atahakikisha kondoo wameshiba. Tuangalie pale Ezekieli 34 kuanzia mstari ule wa kwanza. Ezekieli 34 kuanzia mstari ule wa kwanza nitasoma, ningependa nisome kwa Kiswahili. Ezekieli 34 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uwaambie, naam, hao wachungaji Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha. Sasa wakati nasema ya kwamba kuna wale ambao wametumwa na adui, kazi yao ni hii moja, wanajilisha. Mchungaji akipeleka kondoo malishoni, yeye anjilishi. Utapata mara mingi yeye pale ametulia tu kondoo wa kule, ametulia tu kondoo wanywe maji. Hautapata mchungaji akijilisha. Utapata kazi yake, macho yake yote, akili yake yote iko kwa kondoo. Kwa nini? Ahakikishe wameshiba, ahakikishe wako kwa chakula kilicho sawa, ahakikishe wako kwa maji yaliyo bora, ahakikishe hakuna mbwa mwitu amewafikia. Sasa inamaanisha kwamba kama wewe ni Mkristo na hauna mchungaji, hautashiba, kitu ya kwanza, sababu hautashibishwa kiroho. Kuna vitu hautapata, hautakunywa maji iliyo sawa, na kama unakunywa utakunywa ile ambayo sio sawa. Kwa hivyo utaingiwa na magonjwa. Na ndio leo hii unaona ya kwamba sababu ya kukosa wachungaji, Ezekiel hapa anaambiwa na Mungu atabirie wachungaji, hawaambie ya kwamba ole wao wanaojilisha. Kwa nini? Sababu leo hii kuna wengine ambao wameacha kulisha kondoo, wameanza kujilisha. Ndio unaona unaambiwa ya kwamba toa kitu fulani ndio ufanyiwe kitu fulani, toa sadaka fulani, toa pesa fulani, toa either dhabihu fulani ndio ufanyiwe maombi muhimu. Unaambiwa kuna maombi ambayo kuna ile maombi special, hiyo sijui. Unasikia kwamba kuna maombi ya aina yake tofauti, na hiyo unaambiwa toa kiwango fulani. Unasikia kuna wengine wakwambia weka mafuta, weka mafuta 3,000, weka mafuta 7,000. Wengine wakwambia tuma mbegu ya 1,000, tuma mbegu ya 6,000, tuma mbegu ya 3,000. Hawa ni wachungaji ambao Ezekieli anaambiwa awatabirie, anaambiwa awaambie ya kwamba ole wao. Kwa nini wanajilisha? Huyu ni mtu ambaye hataki kuchunga kondoo. Pengine kwa mfano tuseme umepata mtu ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa anahitaji msaada, na wewe kama mchungaji umeambiwa ya kwamba Yesu amewatuma Mathayo 10 pale kuanzia mstari wa kwanza, amewaita mitume na amewatuma, amewapa mamlaka na nguvu. Mstari wa 8 pale anasema kwamba ponyeni ugonjwa wa kila aina, maradhi ya kila aina, kila maumivu tumepewa uweza wa kuponya. Na anasema toeni bure, maana mulipewa bure. Leo hii unaambiwa toa pesa. Sasa hawa ni watu ambao wanajilisha, hawalishi kondoo, wanajilisha. Sasa huyu ni mtu ni mgonjwa na anaambiwa atoe pesa. Kitu ya kwanza anahitaji apone. Anatoa wapi pesa? Unahitaji umshughulikie. Umeambiwa mponye, kazi yako ni kumponya na uende zako. Sasa kama ni mchungaji ambaye amejiita, ataanza kutaka kukula pale. Utasikia kila nikiji hapa nitaitaka shilingi 3,000, nitataka shilingi 1,500, wengine wanaitisha 7,777, wengine wanaitisha kila aina yote, kiwango chochote kile cha pesa. Hii ni wachungaji ambao wanajilisha. Biblia inasema ya kwamba tumepewa bure, tutoe bure. Mungu amenipa uwezo wa kuponya. Mungu amenipa uwezo wa kufufua. Mungu amenipa uwezo Wa kufanya kazi ambayo Kristo alikuwa anafanya. Sababu anasema kwamba katika Yohana 14:12 anasema, na yeyote yule ambaye ananiamini, kazi hizi ambazo nazifanya atazifanya, hata zingine kubwa zaidi ya hizi. Kama Yesu alifufua, amenipa uwezo huo, sababu namwamini. Kama Yesu aliponya, amenipa uwezo huo wa kuponya, sababu nimemwamini. Chochote alifanya, amenipa uwezo. Hakuna gharama nimelipa, na kama nimelipa ni ya utakatifu, na ni kujiweka tu kumwambia kwamba nisaidie, nikae na neema, ili ile kitu ambacho amenipa kisipotee. Hakuna kitu ingine nimelipa ili nipate hiyo karama. Tumeitwa na karama tofauti tofauti. Sasa wachungaji ambao wanajilisha wanaitisha pesa, hawataki kujua huyu mtu atakopa, ataiba, atatoa wapi, alete pesa, alete kile ambacho ameitishwa. Na tuna historia katika Biblia. Ukisoma Marko 5 pale tunapata mwanamke I think kuanzia 20 na anzia mstari ule wa 19 mpaka 25 ukiteremka, tunaambiwa kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa ameharibu pesa zake zote kwa madaktari na akawa hajapona miaka 12 akitokwa na damu. Tunaambiwa ya kwamba alispend pesa zake kwa all physician, alispend pesa zake kwa madaktari na hakupona. Kwa nini? Sababu alikuwa akienda mahali anaitishwa pesa, akauza kila kitu ambacho alikuwa nacho na hakupona. Lakini Yesu akamponya na alimponya bure. Wapendwa, tuangalie mstari wa 3. Tuangalie mstari wa 3. Mstari wa 3 kuna kitu inasema kwamba munawala walionona. Ama tuanzie pale wa pili kidogo. Inasema mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uwaambie, naam, hao wachungaji Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha. Verse 3 inasema ya kwamba munawala walionona, munajivika manyoya, munawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo. Hamuwalishi kondoo. Sikia. Ukisikia maneno haya unaweza ukajua hapa ni mtu anaongea akiwa na uchungu. Na ule anaongea hapa ni Mungu, na anaelekeza Ezekieli mtumishi wake nabii, anamwambia enda tabiri, uwaambie wachungaji wa Israeli ya kwamba hawa ole wao, sababu wanajilisha. Tunaambiwa ya kwamba wanawala wale ambao wamenona. So ndio nasikia leo hii kuna watu ambao wanafanya vituko. Unasikia mchungaji ameingia kwa kanisa fulani, amehubiri pale, na akihubiri unasikia either chairman ametoka ama chairlady ametoka, ama usikie choir master ametoka, ama usikie yule mtu ambaye ni potential katika hiyo huduma ametoka. Kwa nini? Sababu kazi ya mchungaji huyu sio kuja kulinda kondoo, kazi yake ni kukula. Sasa ameona huyu ni mtu potential, amebeba. Ameona huyu ni mtu ambaye anaweza akamsaidia mahali fulani, amebeba. Leo hii tuko na vita wachungaji, sababu wachungaji wameacha kunjilisha, wameacha kulisha kondoo, wameanza kunjilisha. Wachungaji wako na vita sababu hawalishi kondoo tena, wanajilisha. Sasa kila mtu anashughulika na ni nani ambaye ako na kondoo wengi, ni nani ambaye anatoa pesa, nani ambaye anafaulu sana. Tuangalie mstari ule wa 4. Sikia, wagonjwa hamukuwatia nguvu, wala hamukuwaponya wenye maradhi, wala hamukuwafunga waliovunjika, wala hamukuwarudisha waliofukuzwa, wala hamukuwatafuta waliopotea. Sikia mstari wa 4 inasema ya kwamba wagonjwa hamukuwatia nguvu. Kuna wachungaji ambao kazi yao badala ya kutia wagonjwa nguvu, kuna washirika ambao wanakuja pale, mtu amefukuzwa kwao, ameambiwa ahame kwao mahali ambapo alikuwa ameolewa. Huyu mtu hahitaji kuitishwa pesa, ako na vidonda, anahitaji atiwe nguvu, anahitaji aponywe. Huyu ni mtu ambaye amefukuzwa kwa shamba lake. Hapa kuna mtu ambaye amehamishwa nyumbani kwao. Kuna mtu hapa amefutwa kazi na wewe unamuitisha pesa. Mutie nguvu kwanza, apokee neema ya kutafuta kazi ingine. Muombe neema apate nguvu ya kutafuta pesa zingine.
Sio kumwitisha pesa. Sikia, tunaambiwa kwamba wagonjwa hamukuwatia nguvu. Unapata mtu pale amekuja anasikia kukufa, anasema ninasikia nimefika mwisho, nasikia kufa. Na wewe mchungaji, badala umutie nguvu, unamwambia sasa atoe pesa ndio uweze kumfanyia maombi. Atoe pesa ndio mfanyie maombi. Kumbuka huyu ni mtu ambaye ako na kidonda. Kumbuka huyu ni mtu ambaye anaumia kwa moyo. Kile ambacho anahitaji, anahitaji kwanza atiwe nguvu, apate nguvu, ndio sasa ajue kweli hakika nimefika mahali ambapo panafaa. Sikia, tunaendelea na hiyo mstari wa 4, inasema wala hamukuwaponya wenye maradhi. Wengine wamekuja na mioyo ambayo imevunjwa. Mtu amekuwa kwa ndoa imevunjika, ame give up. Moyo wake uko na maradhi, moyo wake uko na shida. Sasa huyu ni mtu ambaye anahitaji atiwe nguvu, anahitaji kwanza aponywe moyo, anahitaji kwanza aponywe, awe na nguvu ya kustahimili mashida ambayo anapitia, awe na uwezo wa kukaa na apitie katika changamoto ambazo anapitia. Nawe unataka unjilishe. Mstari wa kwanza tumesoma tukaambiwa kwamba wanaambiwa ole wao wachungaji wanaoinjilisha, ole wao wachungaji wanaoinjilisha. Na ni hao hao ambao nasema kazi yao wameambiwa wapeane bure, lakini wanasema weka mafuta ya 3,000, weka mafuta ya 7,000, nitumie tiketi, utagharimika sababu ya kuja kwangu. Hakuna mahali Yesu aligharimika kwenda mahali, hapana. Aliitwa mahali na alienda. Aliitwa na alienda. Leo hii tuko na wachungaji ambao lazima ulipe pesa ndio wakuja kwako. Hiyo ni wao ambao wanainjilisha. Ole wao. Ole wako wewe mchungaji wa aina hiyo. Ole wako wewe mchungaji wa aina hiyo. Paulo anasema ya kwamba tunakula kwa madhabahu, ndio tunafaa tule pale, lakini Yesu anasema mfanyikazi anatoshelezwa na mshahara wake. Kwa hivyo kile umepata kwa madhabahu tosheka na hiyo. Hii ingine wachana nayo. Hiyo ni kutokuwa careful na kondoo wa Bwana. Hiyo ni kutokuwa careful na kondoo wa Bwana. Na ndio Bwana anasema ya kwamba nitawatafutia kondoo zangu mchungaji aliye sawa. Yeremia 15 mstari wa 3. Hiyo si sawa. Bwana atachagua wale ambao anahitaji wawe pale ili watie watu wake nguvu, ili waponye wale ambao ni wagonjwa, ili waweze kutia wale ambao ni wadhaifu nguvu, waweze kuwatia nguvu. Tunaendelea na mstari wa 4. Tunaambiwa ya kwamba wala hamukuwafunga waliovunjika. Kuna wengine wamevunjika katika biashara. Mtu ameibiwa biashara yake, ama mtu amechomekewa na biashara yake. Huyu ni mtu ambaye anahitaji sasa afungwe, afungwe. Yani sababu amevunjika, moyo wake umevunjika, anasikia hataki tena biashara, anasikia hataki tena huduma, anasikia hataki tena hii kazi ya Mungu, anasikia hataki tena kuweka hata biashara. Huyu mtu anahitaji afungwe moyo tena, anjikubali ili aweze kuendelea. Hauhitaji kumwitisha tena pesa, hauhitaji tena kuonge. Mpendwa, unaambiwa ole wako kama wewe ni mchungaji wa aina hii. Tunaambiwa ya kwamba wala hamukuwarudisha waliofukuzwa. Kuna wengine wamefukuzwa na mbweha. Tukisoma katika Matendo ya Mitume 20, 29 na 30, Paulo anasema ya kwamba ninajua baada ya kutoka kwangu kwenu kutainuka watu katikati yenu ambao ni mbwa mwitu, ni mbweha, hawatahurumia kondoo, watawararua. Sasa mbweha wako katikati ya kondoo, na unajua shida ya mbweha, ako na manyoya kama kondoo, lakini ni mbweha. Utajua kwamba ni mbweha wakati amerukia kondoo ameuma. Wakati amerukia kondoo ameuma, ndio unashtukia kumbe mbweha alikuwa katikati ya kondoo. Watainuka watu wa aina hiyo, wanakuja na shangwe, haleluya, wanakuja na mambo ya kiungu, lakini wao wamemkataa Mungu. Hao ni mbweha. Wataanza kutafuta mambo ambayo ni ya kuleta dhuluma, ni mambo ambayo ni ya kupiganisha Wakristo, ni ya kuinukia Wakristo. Badala ya kuleta umoja, watapiganisha, watahakikisha kumeraruliwa mtu, na hapo wamefanya wengine wameacha kanisa, wengine wameacha hata wokovu. Tuangalie, tunaambiwa ya kwamba waliofukuzwa Mungu warudisha. Kuna mtu hapa amevunjwa moyo Mpaka akasema sitaki huyu Mungu. Kuna mtu hapa amesema ya kwamba kama fulani amenifanya namna hiyo na ndiye pasta wangu, sasa sitawahi kubali huyo Mungu. Huyo ni mtu ambaye amefukuzwa. Unahitaji umrudishe, sababu amefukuzwa, amerushwa mbali na mchungaji bandia, mchungaji ambaye sio bandia. Yesu anasema katika Yohana 10 pale tunaambiwa kwamba mchungaji ambaye ni wa kuajiriwa, yeye ana haja na kondoo. Yeye hana haja na kondoo. Akiona mbweha anakimbia, kondoo wanaliwa. Nimekwambia kazi ya mchungaji ni kuhakikisha kondoo hajakaribiwa na mbweha. Yeye ni kazi yake mchungaji ajue mbweha ameingia kwa kondoo, ajue vile atapambana na mbweha, kondoo wakiendelea kukula. Mshirika, wewe ambaye ni Mkristo, sio kazi yako. Hata kama tumeambiwa kwamba tuombe tupigane, tunapigana. Kazi kubwa ni ya mchungaji kukulinda. Na ndio tunaambiwa na Paulo ya kwamba pale Waibrania 13:17 tuwaheshimu wanaotuongoza ndani ya Bwana, maana watatoa hesabu yetu mbele ya Bwana ili waweze kutoa na furaha. Kwa nini? Sababu kazi yao ni kutulinda. Wanatulinda usiku na mchana. Kazi yao wachungaji wa Bwana ni kulinda kondoo usiku na mchana. Utasikia mchungaji anapambana na mapepo ya dada fulani ambayo inamnyonga usiku. Utasikia mchungaji anapambana na maroho ambayo imeachiliwa kwa ndugu fulani, na ni usiku, huyo ndugu amelala, lakini mchungaji anapambana na hiyo roho, anapambana na mbweha ili asifikie kondoo, anapambana na mbwa mwitu ili asifikie kondoo. Nimekwambia kwamba sikia vile anasema Yesu, yeye ambaye ni wa kuajiriwa akiona mbwa mwitu atakimbia. Na leo hii ndio naona mashida ikizidi sana kwa mtu fulani, unasikia mchungaji anakuambia wewe hauna imani. Ni kweli unaweza kuwa huna imani, basi akuongezea imani ndio sasa ufikie matumaini yako. Akuongezea imani, sio kukufukuza. Kazi yake sio kufukuza, kazi yake ni kuhakikisha umekaa na umekuwa kiroho, umekaa na umeanza kufaidi kiroho, umekaa umeshiba kiroho. Na tumeambiwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, ila ni kwa kila neno. Ahadi zote ziko hapa ni za Mkristo, ni hakika, ni amina na hakika. Kila chochote ambacho tunahitaji kiko hapa. Kwa hivyo mchungaji yote ambaye anahitaji aongoze kondoo vyema, lazima awaelekeze kwa neno. Tunaambiwa ya kwamba katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 18 tunaambiwa ya kwamba vitu vyote hutokana na Mungu ambaye alitushikanisha na nafsi yake kupitia Kristo na akatupa huduma ya kushikanisha watu na yeye. Kazi ya mchungaji kubwa ni kushikanisha washirika na Mungu, sio washirika na kanisa. Ni kushikanisha kondoo na Mungu. Kazi ya mchungaji kubwa ni kuhakikisha huyu mshirika umemshikanisha na source ambaye ni Mungu, sio kumshikanisha na unasikia wengine jiconnect na madhabahu, jiconnect na mchungaji, jiconnect. Sikatai, ni vizuri, lakini zaidi jiconnect na Mungu, mwelekeza jiconnect na Mungu. Hiyo ndio kazi yako kubwa. Tuangalie pale mstari wa, tunaendelea mstari wa 4. Inasema ya kwamba wala hamukuwatafuta waliopotea. Kuna wengine wamepotelea kwa biashara, wengine walienda wakapotea wakitafuta bibi. Unasikia jamaa ameingia kwa biashara ili aoe, na ameenda na ameenda na amepotea kabisa, na alikuwa ndugu mzuri wa kwaya, alikuwa ndugu mzuri mwimbaji, lakini alipoingia katika sasa katika ile hali ya kutafuta bibi alipotea, akaenda pengine akaonyeshwa shortcut na akapotea, pengine akaingiwa na aibu, akasikia hawezi rudi tena pale kanisani. Huyo ni mtu wa kutafutwa asipotee. Yesu anasema ya kwamba wote ambao wamekuja kwangu, Mungu amewaruhusu waje kwangu, na sitapoteza mmoja ila yule wa kupotea. Kwa hivyo ni hakikisho ya kwamba Yesu vile anasema kwamba yeye ndiye mchungaji yule mwema, yeye ndiye mchungaji yule mkubwa, basi tuige mfano kwake. Usijaribu upoteze kondoo, usijaribu upoteze kondoo wewe mchungaji, na ni haki yako wewe Mkristo uwe na mchungaji. Kazi ya mchungaji atahakikisha wewe haujararuliwa, atahakikisha wewe haunjaumishwa, atahakikisha umeshiba, atahakikisha amekutafutia maji, atajua ile ndawa atakudunga ukigojeka, atajua vile atafanya uwe sawa.
Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Hakuna siku kondoo anaambia mchungaji mimi ni mgonjwa. Hakuna siku kondoo anaambia mchungaji mimi niko na njaa. Mchungaji ataangalia na aseme kondoo wangu ako na njaa. Ataangalia na aseme kondoo wangu wanahitaji maji. Ataangalia na aseme wanahitaji ila shindano ya afya, watahitaji shindano ya minyoo. Anajua sababu yeye ni mchungaji na ako na hiyo moyo wa kuchunga. Sikia mstari ule, sikia mstari wa 5, tunaambiwa ya kwamba na wao nao wakatawanyika. Wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji wala wakawa chakula cha wanyama. Sikia, nao wakatawanyika. Leo hii unasikia watu wametawanyika. Unasikia kanisa ilikuwa na watu 500, ilikuwa na watu 300, ilikuwa na watu 100, wametawanyika. Hata haikusanyiwi tena, ama imebaki na watu wawili, imebaki na watu 10, imebaki na watu 100, imebaki na watu 20. Wale wengine wameenda wapi? Wametawanyika. Wametawanyika kwa nini? Wametawanyika sababu hapakuwa na mchungaji. Sasa kama uko na mchungaji hautatawanyika, hautatawanyika. Kanisa halitatawanyika kama liko na mchungaji. Wakawa chakula cha wanyama, wanyama mwitu wakatawanyika. Sikia, so wakawa chakula cha wanyama mwitu. Kwa nini wamekuwa chakula? Sababu huyu mtu ametawanyika mahali ambapo angesaidikia angesaidikia, so ako na njaa. Kwa nini leo hii unasikia wachungaji wanapea Wakristo chumvi, wamepea Wakristo chumvi, wengine wananywesha mafuta, wengine wananywesha hata njiki. Juzi tumetangaziwa wale ambao wananywesha njiki. Wapendwa, hii ni njaa, hii ni njaa ya kondoo, na wanatafuta mahali ambapo watashibia, wanatafuta mahali ambapo watakata kiu. Ni wamekosa mchungaji, na hii ni shida. Mungu ako na shida na wachungaji, ako na shida na wachungaji, na ndio ni vizuri sana kama Mkristo utafute mchungaji, mtu ambaye atakulisha, mtu ambaye atajua ukiwa na shida, mtu ambaye atajua vile ambavyo atakunywa maji, mtu ambaye atakulilia, mtu ambaye atakudunga ndawa wakati uko na magonjwa. Tunaambiwa ya kwamba wakawa chakula cha wanyama mwitu. Wanyama mwitu ni kama hawa ambao Paulo alikuwa anasema wataingia, they will not spare the flock, hawatahurumia kondoo, watararua. Ndio nasikia mtu anakuambia ndio hii chumvi, ndio hii chumvi, lete 500 uende na hii, ndio hii maji, lete hii. Sina shida na hiyo. Na ni kwa nini watu wanapewa? Ni kwa sababu wako na njaa. Sababu wako na njaa, wamekuwa chakula cha wanyama mwitu, wamekuwa chakula cha wanyama mwitu sababu hapana wachungaji. Ni jukumu lako wewe, hata kama hauna mchungaji, anza kutafuta mchungaji, mtu ambaye atakulisha, mtu ambaye atakushughulikia, mtu ambaye atakuwa karibu na wewe. Kazi yake ni kupambana na fisi. Ndiye anajua fisi ikiingia kwa kondoo, mzizi ikiingiliwa na fisi, mchungaji anajua. Mchungaji anajua na anapambana nayo. Huenda ikamrarua mkono, huenda ikamuumiza, lakini atahakikisha kondoo hajaumishwa. Yule ambaye ni wa kununuliwa ama wa kuajiriwa atakimbia aseme liwe liwalo, kondoo sio wangu. Yeye atakimbiza uhai wake. Na Yesu anasema ya kwamba ni nani mwingine mchungaji mwema ambaye anaweza akatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo? Sikia mstari ule wa 6. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila mlima, na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliye waulizia wala kuwatafuta. Sikia vile Mungu anasema hapo, anaongea na hasira, anasema kondoo zangu walitangatanga katika milima yote. Wanatoka katika kanisa hili wanaingia hii, wanatoka hiyo wanaingia ile, wanatoka hiyo wanaingia hii. Wakisikia kuna unabii kwa pale wanakimbia, wakisikia kuna mtu anapea wengine ya kuwa na wachungaji. Ninamalizia, tunafaa tuwe na wachungaji. Tutaendelea na hii somo, tutaendelea nayo. Sasa unahitaji uelewe ni kwa nini unafaa uwe na mchungaji. Nasoma ya mwisho pale. Nataka nisome mstari ule wa mwisho. Ninasoma katika Waefeso 3:17 mpaka 19 inasema kwamba That Christ may dwell in your hearts by faith, that he being rooted and grounded in love, ili Kristo akae ndani yenu, ndani ya mioyo yenu kwa imani, na ili muweze kupandwa kwa upendo. May be able to comprehend with all saints that what is the breadth and the length and the depth and the height, and to know the love of Christ which passeth knowledge, that he might be filled with all fullness of God. Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask for all think, according to the power that worketh in us. Paulo hapa anawaelekeza tena kwa Kristo, anawaambia kwamba wapandwe kwa upendo, wapandwe kwa upendo. Hakuna gospel bila upendo. Wapandwe kwa upendo na wakae pamoja na Kristo na waweze kuomba yeye ambaye ako na uwezo wa kufanya zaidi mambo yaliyo juu zaidi ya vile tuombavyo, kulingana na nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Mungu ako na uwezo, lakini hawezi fanya chochote mpaka tumwamini. Wacha kwa leo tufike pale. Ningependa nikuombee wewe ambaye huko hapo mtazamaji wangu na unataka kuokoka. Sema: Bwana Yesu, kuanzia leo nimekukubali na moyo wangu na nimekiri makosa yangu. Nimekukubali ya kwamba wewe ni Bwana wa maisha yangu. Nisamee dhambi zangu. Kwa jina la Yesu, nifanye mwana katika ufalme wa Mungu. Kwa jina la Yesu, nakataa shetani na kazi zake. Kwa jina la Yesu, naokoka na kuamini. Amen. Wewe ambaye umeokoka, tafuta kanisa ambalo linafundisha neno. Tafuta kanisa ambalo linafundisha neno, ufundishwe, ukuzwe. Tafuta mchungaji ambaye atakulisha na itakuwa ni vyema. Nitakukumbusha jina langu, naitwa Pastor Benjamin Kimanzi. Kanisa ni House of Worship for All Nations. Tuko kwa Ndiki Kasikeu, sehemu za Sultan Hamud. Namba yangu ni 0702 644 161, 0702 644 161. Mungu awabariki sana na watende mema. Bye.